Sumu, najua nakupenda sana lakini sitaki tuwe tunakutana hapa. Kwa nini? Kakaangu mimi mkali, mbona unakuwa unielewi?
Nikwambie kitu. Hivi ujue mimi pamoja na unyamwezi wangu wote usinichukulie poa kwa sababu ujue mimi nishakubogo nakaa China huko. Sasa huko China mambo ya makaleti makaleti, mimi kwangu ndo vitu vyangu hivyo.
Kakaangu mkali, mimi ndo namjua kakaangu mimi mkali.
Sasa atanifanya nini?
Atakupiga. Alafu mimi sitaki hicho kitu kitokee.
Okay baby, sikiliza nikwambie kitu. Yaani mimi kaka yako simuogopi hata kidogo. Yaani siku nikikutana naye ndo utajua mimi ni mtu wa aina gani. Ndio nakwambia hivyo.
Wa vipi mama?
Safi, hivi nilikuwa nakuja kwako hivyo.
Yaani hapo mwanangu nimeshamtia Jafeta, bani mudi yote kaondoka.
Sasa mudi imetokana nini sasa? Una shida gani kwanza? Cheki ulivyochafuka.
Oa, yaani huko nyumbani kwenye hata kama tukaenda kule mwanangu, jogoo hawezi kukimbia wala kuruka mtungi mwanangu. Wewe mwenyewe unaelewa.
Sasa si ndio maana nilikuwa nakuja kwako jamani.
Sasa kama ukija
Kakaangu mimi mkali, alafu ukiangalia nasoma.
Mimi najua unaongea yote kwa sababu hujawahi kunijua mimi ni mtu wa aina gani. Wewe si unanipenda? Basi mimi nakupenda, lakini hizo habari za huku tunazungumzia sasa hizi tuachane nazo.
Tunaachana, lakini unajua mimi na kaka tuko
Wawili.
wawili. Yaani ananichunga kuliko kitu chochote.
Sasa si baada ya furaha tunaongeza ukoo. Mnataka wawili hivyo hivyo? Afu wewe bwana.
Atakupiga.
Mimi. Hivyo unanichukulia poa eti? Unanichukulia poa, si ndio? Kaangalia macho yake. Kazuri kenyewe. Lakini ujue basi ndafuata unayosema, tutakuwa tukutana maeneo haya kwa sababu tu tumuheshimu, lakini sio tumuogope. Na kingine nafikiri kwa saizi sijui nikuache kwa sababu nataka nikamfuatilie yule fundi nilimwachia nitengenezee kazi yangu. Nataka nifike kule.
Haya basi tuwasiliane.
Interview. Interview mtu ndo kila kitu yani. Bila interview mwanangu, huko nyumbani hakuna chochote kitachoweza kuendelea huko. Ushanielewa? Kwa mwana kaa vipi hapo mimi nizingatie nikachukua interview mambo yawe fresh.
Sasa si ndio maana nilikuwa nakuja kwako jamani.
Sasa oa mtu mpaka unacheza vile wewe unaelewa mwenyewe mwanangu. Oa jogoo mwenyewe sasa nataka tukaende tukumkurupushe hivi wala hawezi kusimama na wala kuruka mtungi. Ushanielewa? Mimi hapa nisha data sielewi. Interview hakuna pecha lolo. Kwa kama inawezekana kama vipi uchezesha, mimi nende nikafuata interview tuondoke ghetto tukashinde.
Hapo ndo umenena, ndio maana nakupenda.
Mambo si ndo haya.
Lakini naomba usitumie ovyo. Najua kabisa kwamba vitatu buku shika.
Wa huyu si Masai huyu. Wa huyu mwenyewe huyu.
Kwaona nikuta home au tunaenda wote?
Wasikia sasa mwanangu. Wewe nisubirie hivi.
Basi sawa, naomba uwe makini basi uwahi, cheki ulivyochafuka.
Wa nini wewe? Uhakika mimi ndo tu kuchukua pale vidude mwanangu, nazingatia interview na kuja zangu Masegele boy nini? Hii hapa hii.
Usichelewe basi.
Hamna mwanangu na jina. Shiede.
Sawa kipenzi, naomba unijulishe kama ukifika salama. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Okay.
Umeona ndo nilikuwa naiandaa hapa. Nilikuwa naandaa kama unavyoona hivi.
Napata kazi yangu kwa wakati kweli fundi?
Kwa hilo swala, yani usio na wasiwasi wote kabisa, kwa sababu mimi ndio fundi ambaye nawaisha kazi hapa mjini.
Lakini kumbuka Nilikwambia kwamba inahitajika siku ya Jumatatu.
Oi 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 kamanda.
Da, niambie.
Niambie jemedari.
Da, nalo poa.
Karibu.
Mdogo wangu.
Poa.
Da, nasikitika sana. Kwa taarifa ninazozipata, nasikitisha kweli kweli.
Taarifa gani tena hizo brother?
Mdogo wangu mtaani sasa hivi hali ni mbaya. Kila sehemu wanazungumzia wewe. Kila mahali unazungumziwa wewe. Juzi umepiga mtu. Jana sijui yaani mdogo wangu sasa hivi hali ni mbaya. Na kitu kingine mdogo wangu, hiki kitu tumia kwa wastani. Tumia kwa kiwango kidogo. Mimi sikukufundisha utumie kwa ajili ya kupiga watu. Hapa mtaani kila mtu anakusema. Sasa hivi kuna tabia zimeshaibuka nyingine mpya unazo.
Oa, sikiza nikueleze bro. Sijui unanielewa vizuri? Oa, mimi nipo harakati zangu, umeshanielewa? Kuna boya mmoja anatoka huko anakuja eti oh, mdogo wangu sio na nini na nini. Brother mimi nikamzingua, nimemtia panga la shingo kweli.
Sasa mdogo wangu, wewe ukimtia panga, huoni kama unaweza kwenda jela? Mdogo wangu unatutia matatizo mdogo wangu. Maisha sasa hivi ni magumu. Angalia familia uliyotokea. Angalia mambo unayoyafanya mdogo wangu. Utakuja kupotelea jela ama kupotelea kaburini mdogo wangu bila kutegemea.
Jumatatu hii ni leo leo inaisha hii.
Lakini nakuamini.
Usiwe na shida kabisa. Hii kazi mpaka jioni itakuwa iko tayari.
Ni saa ngapi nije kuchukua?
Saizi saa 6, saa 9 njoo.
Mbona naweka ndani? Ah, sawa. Sio baadaye nakuja tena uanze kuniambia sijui mara hivi mara hivi.
Oa bro, nisikilize bwana. Mimi mwenyewe wazazi wangu washajikataa kitambo, wewe mwenyewe unaelewa. Sijui unanielewa vizuri. Oa, hii ndo misingi. Yaani mimi nisipokuwa na wewe nikiona hiki kitu baridi, sijanielewa. Yaani mimi nikiona hiki kiduda yani kama nakuona wewe uko mbele yangu yani. Sasa wewe mzazi unakuja unaniambia mimi sijui ndo hivyo, sijui ndo nini. Wewe sikiliza mzee.
Hebu unasikia mdogo wangu? Mimi sikukufundisha hiyo kwa ajili ya kupiga watu. Na sikukufundisha mimi hatukuwa karibu na wewe kwa ajili ya kupigana na watu, kwa ajili ya kufanya vitu vibaya. Mdogo wangu sasa hivi unazungumzwa kila sehemu, na kilichobakia mdogo wangu ni kupoteza maisha. Sikufichi mdogo wangu.
Oya bro. Katika majeshi ambayo umeyatengeneza, hili ni jeshi la kuzimu, ushanielewa? Hili ni jeshi la kuzimu.
Na nakubali kwamba ni jeshi la kuzimu kwa sababu unaelekea kupotea. Na ujiandae. Kama usipobadilika, mdogo wangu huna maisha.
Bro, mimi naona nitoa stimu bwana, mimi sikuelewi bwana.
Sikufichi mdogo wangu, huna maisha.
Bro, sikiliza bwana. Mimi nikajua kwamba unakuja hapa mwanangu, nataka ni wewe mdogo wangu nataka nikuongezee interview hapa, nimepata pengine hapa gramu 200 au pengine gramu 300, shika gramu 200 hapa uishi nao, unakuja unaniletea pigo kama hizo tena.
Na unasikia? Mimi sikuja hapa kwa ajili ya kutaka kuvuta. Nilikuja kwa ajili ya kutaka kuja kukuona. Sasa kwa taarifa niliyokupatia, kuwa makini, maisha huna.
Mpango umefeli, mpango umefeli, mpango umefeli, mission failed, mission failed. Mpango umefeli, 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 mpango umefeli.
Yaani mabisho mnanyoa kipara, mmevaa liva nini, mmekula magodi, mmekula macheni, mnatula, mmepoa mtaani, mnachezea dada za watu afu mna enjoy, au sio?
Oya, mbona mimi sikuelewi mzee?
Ah, unielewe au sio? Oya we, sikiliza mwanangu. Oya, mtoto wa kiume hapa naongea kwa vulana kama inabidi mtulie, au sio?
Mbona mimi sikuelewi?
Ah, unielewe au sio? Oya mwanangu, we mwanangu unaenda rongi, au unatembea dada za watu afu unajifanya uelewe, au sio? Eh?
Mimi sielewi bwana.
Oya mwanangu, unanichukuliaje kwanza?
Oya mwanangu. Nini bwana jamaa?
Wewe unachukulia poa, unachukulia poa.
Asubiri, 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 asubiri.
Wewe unachukulia poa. Wewe unachukulia poa. Wewe anaongea mjuzi kafiri unachukulia poa wewe.
Sikia unaharibu.
Wewe nitakuja nikitibua hicho kipara hicho. Wewe nitakuja nikitibua hicho kipara. Wewe, sikiza nikwambie kitu kimoja mwanangu. Wewe sikiza nikwambie kitu kimoja wewe. Wewe mimi naitwa mjusi kafiri mwanangu. Ushanielewa vizuri. Wewe unamjua Keti umjui?
Mimi simjui.
Wewe unamjua, wewe unamjua Keti wewe. Wewe unamjua vizuri Keti. Unamjua vizuri Keti. Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yule Keti mimi ndo kaka yake. Unaelewa? Yule dogo anasoma afu mimi ndo naye hangaika ndo naye pambano. Umeona huu mji? Umeona huu mji? Mimi nishanuka kaa kinyesi, umeshanielewa vizuri? Mimi nishanuka kaa kinyesi mwanangu kupotea mimi nishapotea. Alafu hakuna boyo yoyote Mafinga ambazo kunizima mimi moto wangu nikilianzisha hapa au sio? Wewe. Wewe hii namba nyingine hapo mimi ni Guantanamo au sio? Oya mimi nina roho mbaya. Oya mimi nina roho mbaya, mimi nina roho hizi. Mimi nina roho hizi. Oya tena bora ukutane na Israeli kuliko kukutana na mtu kama mimi sawa. Oya mimi mwezesha kufanya matukio mwanangu, nikamchukua mtu nikamuua, wakamzika, nikamfukua, nikamuua tena, wakamzika kaenda peponi, nikakamata, nikaua tena, nikazika motoni, mimi ndo askari wao sasa. Wewe utaniambia nini? Oya nisikize mwanangu. Wewe ukifanya mwanangu umetafuta vita, afu umejamba feri umeshitoa samaki. Oya sikiliza sasa.
Hamna bwana.
Hapa nikuja kufanya utambulisho tu. Wewe mimi nitakutafuta mwanangu. Baridi.
Ah.